Tunapozungumzia swala la tozo kwenye mazao yetu, zile tozo ambazo zinazopunguzwa moja kwa moja zinaongeza thamani ya bei ya mkulima. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimepata tabu kidogo, waheshimiwa wabunge wanasema inamsaidiaje mkulima? Yaani swala ambalo la kujiuliza, kwa sababu mfanyabiashara siku zote yeye hapati hasara. Mfanyabiashara anaangalia gharama zote anampelekea mkulima. Kwa hiyo tunapojaribu kuchangia kwenye swala la kilimo, tuwe makini sana pale ambapo tunapoishauri serikali. Swala hili la mazao hususan kwenye swala la pamba, muangalie sana na hizi kodi. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kusema umetoa kodi kwenye swala la pamba, mwenge sio kodi. Mwenge ni makubaliano kati ya DC na jina husika. Ziko kodi hapa. Swala la msingi, toweni VAT kwenye swala hili, bei za wakulima ziendelee kuongezeka, na zikitolewa tutapata fedha nyingi za kigeni, lakini tutapata ajira nyingi na viwanda vitaendelea kufanya kazi katika eneo letu hili. Kuna mbegu UK91 imeshapitwa wakati, ndio maana leo siku zingine wabunge tunasema kwa nini mbegu hazijaota, kwa sababu gani? Zimeshapitwa wakati na watafiti na wataalamu wanalifahamu hili. Kwa hiyo hata TOSCI hiyo mfumo wa kuzipitisha hakuna, inakuwepo tili mradi, lakini GOT yake ni kidogo, asilimia 32, inayosababisha hata bei zenyewe za pamba na zenyewe zisipande. Lakini kuna hii UK08, Mheshimiwa Mwenyekiti, ikisimamiwa vizuri, ikizalishwa vizuri katika maeneo husika, na tunaweka Mheshimiwa Mwenyekiti tuzalisha asilimia GOT ya asilimia 40 ambayo itakuwa ni average kubwa sana, na tutapata fedha nyingi za kigeni katika maeneo yetu haya. Hakuna sababu ya kusema mtu anakuja anasema anafanya kilimo cha mkataba, na kilimo cha mkataba hiki tayari pembejeo zile alishazichangia mwananchi. Kwa hiyo hizo ni za kwake bure, anatakiwa apewe bure ili aendelee kujiendesha kwa msimu unaokuja. Lakini vile vile niombe Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima linalohusiana na swala la kilimo cha mkataba, tungetafuta jina jingine, sio kilimo mkataba, kwa sababu unaposema mkataba, unapomaliza mkulima atakwambia mimi nataka niuze bei hii, na sisi hatupangi bei, tunategemea mataifa makubwa yanavyopanga bei ndio tunashusha na sisi gharama zetu na kadhalika tunaweka, ndio tunapata bei sahihi. Kwa hiyo ningeomba litafute jina jingine, zana ni nzuri zaidi ambayo itakayoweza kuboresha na kuleta tija kubwa katika uzalishaji.